Jambo jingine ni kufuru neema, kukufuru neema ambayo hii mara nyingi yatoka kwa mwanamke. Kwa Bwana Mtume amelizungumza, amewazungumza wanawake katika jambo litawaingiza motoni, ni kufuru ile al-ashira, ule unyumba, yale yanayofanyiwa na mwanaume. Mtume anasema mwanamke aweza ukamfanyia wema dahara, miaka, siku akija akiona kwako jambo anasema ma raaitu minka khairan qattu, sijaona khairi yoyote wewe. Wewe si mwanaume si chochote, mmetoa nuhusi tu mimi. Yote uliomtendea. Wanawake wanapenda sana, mimi toka unioe, kama umenunulia labda nguo moja, ukizihesabu 10 kinasema moja. Penda sana wanawake. Na wake hii ni tabia wanaipenda, waweza mfanyia mambo mengi lakini yote kayaona si kitu. Hii inapelekea au ni sababu ya pia kuleta hasira na maamuzi magumu au yasiyofaa kwa mwanaume wakati mwingine. Mwanamke gani huna kheri wewe, huna shukurani, huna hivi, nimekufanyia hili na hili na hili. Jambo jingine atarafu alladhi, kwa maana tiba yake sasa hii ni wanawake wanatakiwa kushukuru neema wanazotendewa na waume zao. Kumbukeni fadhila ambazo mnazotendewa na waume zenu. Pia hata upande wa pili, kama kuna kheri, kuna fadhila mkeo anakutendea, basi usifanye tu wakati mwingine maamuzi ya kuacha mwanamke. Kumbuka na kheri na fadhila ambazo anazokutendea, ukasamehe yale mapungufu aliyokuwa nayo mwanamke. Nyingine ni atarafu alladhi nashat alayhi almar'a, ni yale maisha mazuri, maisha ya kifahari aloishi nayo mwanamke, alokulia nayo. Wakati mwingine ni sababu anapokuja kwako wewe, ambao yale maisha alokulia kwa wazee wao, kwa wazee wake hayapo, na akakosa subra, siwe mvumilivu, basi ni sababu inopelekea ndoa kuvunjika. Mwanamke anahitaji mambo mengi kwa sababu amezoea. Wakati mwingine halaumiki sana, amekulia hivyo. Mwanamke amekulia hajui kufua nguo kwa mkono, ndio kawaida. Kama vile wanawake katika nchi za Kiarabu, si wanawake katika nchi za Kiarabu, hata wanaume wamezoea mashine. Mtu anachukua nguo anatia kwenye mashine, ukitoa pale pana sehemu pale unaweka za kamuliwa za bwana upepo, na kwa bado kidogo kukauka, ukiziweka juu nusu saa ishakauka. Hivyo tumeona sisi huku wanaume hawezi kabisa kufua, mtu aroweka nguo. Uliona sisi kule Yaman, sababu maisha magumu, mtu sengine hana mashine bwana markaz, mtu karoweka nguo makanzu manne matano, siku tatu awaza kuyafua. Akishatoa yale makanzu apija pale kama kwenye tiles pale maeneo ya kuchukulia udhu, kwa apija tu chini. Hawezi kushika nguo kama sisi, umekaa nusu saa una ukosi, utazama hapa, hawezi, kwa vile walivyokulia. Sasa kama huyu ni mwanaume, sikwambii mwanamke. Siku moja kuna Mwarabu mmoja aliniona nafua nguo kwa mkono, afu mashine ipo hiyo eneo ambalo mimi nipo, yani sehemu moja. Sasa mashine ipo, lakini mimi nina kanzu yangu moja hivi, si mbili. Kachukua hata sabuni. Sasa tushazoea sisi, tushazoea. Kwanza wakati mwingine tunaona kwanza pia kama nguo haitakati kwa mashine, taka ushike na brush, ushike ukosi, uitazame hapa, uididue hapa. Sasa yule bwana akanambia, wewe mbona unapata tabu sana wewe? Masiri anambia, mbona unapata tabu sana? Naambia makina ile pale mashine ipo, unapata tabu. Akanisetia pale hivi, tia nguo hapa, akatia sabuni, akafanya hivi. Anambia hapa unafanya hivi, si una seti hivi, ukitaka hapa, ukitaka kuzidisha, ukitaka hivi, muda hivi, set time na nini. Nini bwana unapata tabu? Kanekia ambia acha tuende tu msikitini, kurudi pale ishajizima, fanya hivi, rudia tena. Nikamwambia bwana mimi zaweza zisiwe safi. Zambia wapi wewe? Mbia wapi? Mbia rudia tena. Anionea huruma, mshazoea. Sasa ukipata mke kama huyu mfano, na wewe uwezo wa mashine huna, unaweza kuona maisha magumu sana. Maisha magumu. Mwanamke hajazoea kupikia mkaa.
Wewe uwezo wa hizo mashine nini, majiko ya umeme huna. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo yaweza kupelekea ndoa ikawa ngumu, kwa sababu utaona mnyonge, utajisikia mnyonge, utaona ana tabu, sasa nitaishi vipi, uwezo sina, uwezo wa mfanyakazi huna. Kwa ndo kuta mtu akuta apika mwenyewe, afua mwenyewe, yupo tu asonga ugali, na mke amtazama tu, afu unamwandalia mke, unamwambia karibu mke wangu tu. Utachoka, utafanya hivyo kwenye wiki tu au wiki mbili, mwisho utachoka bwana, basi. Jambo jingine, alghira, ni wivu usiokuwa wa kisheria, jambo ambalo latutesa sana. Wanawake wote wana wivu. Sasa wivu usiokuwa kisheria ni ule unaopituka mipaka. Mwanamke hatakiwi kupituka mipaka katika jambo la wivu, kama vile ambavyo mwanaume pia hatakiwi. Na wanasema wanaozuoni, wivu ukitoka kwenye wivu wa kisheria unakuwa ni wasiwasi. Kwa hiyo utaona wewe umekaa hivi, inawezekana wewe mkeo unamuona na simu anacheka, ana chati, yuko kwenye magrupu, yuko hivi, ukawewe ukaona nomo, lakini wewe ukishika simu hivi ukicheka, wachekana nani? Wachekana nani? Naomba simu, wachekana nani? Yaani mimi tu ndo sina wa kucheka naye kwenye simu, na nitacheka naye itakuwa mwanamke. Kwa wanasema wanaozuoni ni wasiwasi. Kuna wakati unaweza kuongea na simu, si mwanamke, lakini una mipango mkeo atakiwe aijue. Kwani kila mipango mke atakiwa aijue eti? Nauliza nyinyi, au nyinyi mipango yenu yote inajulikana na wake zenu wenzangu? Simu iweze ikaingia, una mipango hii, mipango hapa, nisimwambie mwanamke. Ukakaa pembeni, utamuona huyu hapa. Na ukijisahau yuko chini ya sikio. Mwisho watu wagombana, mara inawezekana huna baya lolote, mara simu imepetwa, mara simu imefanywa hivi. Hizi hali zatokea. Wivu ukipituka mipaka ya kisheria, ndoa zinakuwa zinayumba. Mume aweza kuwa ataka kuongeza mke, ikawa ni mkondo. Mwanamke akafikia kabisa kumuumiza mumewe. Wivu sio kama akupiga, mtu aweza kupigwa kigongo cha chapati, si kwa sababu ana uadui au hakupendi. Ule wivu ukipituka mipaka, na baadaye bwana ushanipiga kigongo, mimi naona sasa nikuandikie talaka. Alia huko akupiga kigongo, huku talaka hataki apewe, alia. Wivu huo upo. Kwa hiyo wivu hautakiwi kupituka mipaka. Kisoma kitabu Nikah, Al-Imam Al-Bassam katika Taisirul Allam ameeleza sana, wasiwasi ukikithiri ndoa haidumu. Kwa mtu ana wasiwasi, mwanamke hawezi kumpa idhini ya kwenda nyumbani, yani ameizidi mtu. Mwisho mwanamke anaona mimi tena naishi kwenye jahannam, si mume, ile ni jahannam. Mwanamke hawezi kwenda kwa marafiki zake, hawezi kwenda hivi, hawezi kutembea, hawezi. Tusiwe wazembe, lakini tusifanye pia ngumu tukapituka mipaka ya kisheria kwa wake zetu. Jambo jingine ni mwanamke kuwa na sifa anaitwa almutamallika. Almutamallika ni yule mwanamke ambaye anapenda tamalluk, anapenda yeye atawale kwenye nyumba. Jana nilisema kidogo, wako baadhi ya watu, jamii vile ilivyokulia, mwanamke anamiliki mwanamume, na watu hapa mwateseka sana. Na kama unakuja unaona sangine maisha tunaishi sisi na wake zetu, wewe watamani kuta mke na mume ameongozana, ni wote wamenuna, jua hawa hamna kitu. Yupo kwenye gari lakini mwanamke kashuka kaingia sehemu pale kachapwa hela 100,000 inaenda pale, lakini mwanaume kashika tama hivi na kanuna, amsubiria mwanamke atoke supermarket, hata kumsindikiza ona tabu. Sangine hiyo hela pia kafosi, bwana kenda kopa, kwambia nenda. Mtu kakaa hivi amsubiri mke huko supermarket, akusanya tu akiona hichi. Na ukimuuliza kama ukiingia naye hiyo 100,000 zitakuwa tatu, bora ende peke yake. Sasa mie naona na hichi pia nataka. Shampa 100,000 kashamaliza, hata kachengine. Nakuta mtu kanuna, wagombana pale pale supermarket.
Wako wanawake namna hiyo, nyumba yote ni yake, mpaka atakusaidia upande wa ndugu zako, mpaka yeye akubali wako na ajue kabisa kwamba bibi yako kapewa shilingi ngapi. Ah, mbona hii hela kubwa wampa? Wako wanawake namna hiyo, apenda ile tamaa. Akiwa na sifa hiyo, mwanaume atachukizwa na mwanamke huyo. Mwanamke ana mipaka yake, atakiwa aijue. Si vibaya mwanamke akapewa kwa kadiri ya vile anavyohitaji, lakini ana mipaka yake. Si vibaya mwanamke kuna mambo akayajua, lakini ana mipaka yake. Na wakati mwanamke hummalizii, kwa sababu mwanamke pamoja ni mkeo, lakini mwanamke watakiwa uishi naye kwa mipaka ya kisheria, kwa sababu mwanamke kuna wakati anaweza kubadilika akawa adui yako, tofauti na watoto wako. Watoto wako hawezi kufanyia, yani wakabadilika wakawa maadui kwa maana ya uadui, wala mama yako wala baba yako. Lakini mwanamke aweza badilika kabisa, alikuwa ni mkeo na akakufunga jela. Hamjaona nyinyi watu wamefungwa? Mkeo alikuwa alala naye kitanda kimoja bila ya nguo, yafikia amekuwa adui mpaka akuweka jela au akuwekea sumu ufe. Hamjaona? Au akuletea majambazi wakupige au akunyang'anye hela apelekewe yeye. Hamjaona wanawake namna hiyo? Kwa mwanamke ishi naye katika mipaka ya kisheria. So unakwenda tu unajifanya unapenda sana, mtu hajali wazazi wake, hajali ndugu zake kwa sababu mwanamke. Ah bwana, kila kitu atakajue huyo. Bwana, ngoja mwambie. Acha kuwa namna hiyo bwana. Acha kuwa zobwe. Kuwa zobwe namna hiyo bwana. Mwanamke ana mipaka yake ya kisheria. Mwanamke akwambia mimi mamako sitaki kumuona hapa nyumbani. Huyo ni mwanamke wa kuishi nayo aliyokuzaa. Mimi nimeshuhudia tukio, mama anamwambia mkewe, anamwambia mtoto wake maneno magumu kabisa, na mtoto kwa sababu amelelewa pia kiungwana, anajua maneno ya wazazi, ni ile huba limemwe nini, alilia sana. Mama anamwambia hivi, yule aliyokuzaa na yule unempigia goti nani bora? Au pale palipokutoa na pale unapopapigia goti? Niambie leo, jibu moja tu. Umeshaelewa nadhani? Ah, kule mtoto ajibudi ni alia tu. Mama anaona tafashi sasa. Posho yake yeye ipitie kwa mwanamke, mwanamke aweza kawa posho asubuhi akaleta jioni, ana khiari. Kamwambia nasema neno moja tu, pale unapopiga goti na palipokutoa wapi bora? Jibu. Full stop. Kutasumbuana tu bwana. Wako watu wanasumbuliwa na wanawake kiasi wazee wao hawathamini. Sababu kuna wanawake wanapenda tamalluk, hela ya mama yako lazima ipitie kwake na ana khiari, ataipeleka leo au kesho. Mama akakope, yeye kashapewa hela, labda kama katumiwa, labda mume yuko nje, yuko hivi, fanya atakavyo. La, maisha yako hivi. Wanawake namna hii ni sababu ya ndoa kuvunjika. Wewe na mali zako ni milki ya wazee wako. Anta wa maluka li abika, Mtume alimwambia mtu, wewe na mali yako yote milki ya baba. Ikiwa ametajwa baba na mama na daraja tatu, na mama ni babi aula. Wewe unaweseka na wanawake, unadharau wazee wako. Kuna wanawake wanapenda hivyo, umiliki nyumba, hawezi kuishi. Kama atasurvive ni kwa muda tu, itafikia wakati hata kama sihiri anakuroga, kuna wakati sihiri itadunda. Wanawake wa namna hii watakiwa kuachana na tabia hizi mbaya. Mwanamke ana mipaka yake, yeye ni mke tu ameolewa, lazima aishi katika mipaka kama mke. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio watakuwa wasimamie wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sababu Allah amewafadhilisha wanaume juu ya wanawake na kwa sababu ya mali wanazotoa. Sisi ndio tutoa mali kuwapa wanawake. Iweje kupangia mali yako pia na wazee wako pia kupangie? Hapa nimeongea kidogo kwa ukali kwa sababu hapa tunazungumza wazazi wako. Watu wanadharau wazazi wao kwa sababu ya wanawake. Kwa kama wewe ni katika hao, hilo jambo acha. Na kama mwanamke una tabia hiyo, ni tabia mbaya. Nyingine ni atamarrud, ni uasi.
Kuna wanawake wanafanya uasi wa makusudi. Wanawake waasi, anatoka ndani ya nyumba hagi mume, fanya uasi, aweza safiri tu kenda kwao. Atamarudi ni sababu ya kupelekea ndoa kuvunjika. Tulisema pia kuna wale wasiojali, alla mubalia inaitwa. Hakuna kujali, mume hajali mke, mke hajali mume. Mwanamke anaongea na simu kiasi huu ongea juu ya simu huu ni tatizo. Sababu ya tuliosema si maana tunatakiwa tuwe na wasiwasi, lakini kuna ishara za wazi kwamba huyu simu hii hapa si bure, pana jambo. Waacha tu wewe, atajua mwenyewe. Hakuna atajua mwenyewe. Mwanaume ambaye hajali mkewe, kujali kisheria, huyo ni mwanaume dayuth, asiokuwa na wivu. Lazima ujali mke wako. Bana, mbona kila siku wewe nikiingia mie wakata simu, unakuwa unaongea na nani? Mbona mara nyingi simu, kuna simu ikipigwa ndio iongelea nje, nyingine ongelea hapa. Huyo ni nani? Itakiwa ujue hivyo. Si kwamba hujali tu. Huyu shoga yako anakuja nyumbani, huyu shoga, huyu mwanamke anatokea wapi? Mbona sielewi? Bali inawezekana ni wanaume. Kuna wengine watu wote ndugu. Kwa vile kaolewa Dar es Salaam, basi wale watu wa kijiji chao wote ndugu zake. Mshaelewa? Huyu kaka yangu mtoto wa nani wangu. Naam, sawa. Huyu si mtoto wa ami yangu. Kila siku ukija wewe kuna ndugu awaleta tukufahamisha. Hatari. Hatari. Wallahi, na hadithiwa na mtu dai. Kuna mwanamke kaolewa na mume. Mwanamke yule akaishi na mume. Huko alikotoka alikuwa na mtu. Kwa maelezo niliyopewa Allah ndio anajua ghaib. Huyo ni mtu wake, lakini alimshawishi akamshauri mume wake kama vile ni ndugu yake kifamilia. Kwa hiyo bwana atakaje atafute maisha, nyumba ile ile akafanya mpango akapata chumba. Nyumba ile ile wanaoishi. Basi kafanya kujambua na majirani, bwana. Bwana huyu nani wako huyu bwana? Ndugu na mke wako. Ambwa babu, kuna maneno kwa sababu gojo inama ufikiri mali yako yaliwa. Maneno ya wazee wetu. Babu gojo inama ufikiri. Kesi dai, yani yeye kaimaris. Kaipitia kesi hiyo. Jamaa kweli hajachunguza, hakuna udugu, hakuna chochote. Ndugu yangu na nini, lazima ujali, ufuatilie. Ukiwa ni mtu hujali, mwanamke hajali, mwanaume hajali, ndoa hiyo haitodumu. Tulisema jana kuingilia wazazi wawili katika shughuli za ujaini, mambo ya wanandoa ni moja katika sababu. Kuna wazazi wakeshamuozesha binti lakini bado wana ile kutoa amri, kutoa oda, kufanya hivi. La, mtoto anapoolewa atakuwa ujue tayari sasa hivi amri zote ziko chini ya mumewe. Hata wewe kumhitaji mtoto wako atakiwa umuombe ruksa mkweo. Sawa wale kuba mkweo, kwema bamko bwana salama. Bwana samahani bwana. Hapa kidogo mkweo huyu ajisikia, tulikuwa tuomba kama utaridhia mkwe wangu basi aje mkeo kidogo amsaidie mama yake hata kama atashinda. Ndio sheria yasema hivyo. Japo umemzaa wewe lakini ushamuozesha. So utumie ubabe tu tena. Na jamaa wangu alirudi nyumbani akuta mke hayupo. Tena sio kachukuliwa mke na vitu vyote na vyombo pia. Hata taarifa apewi. Kwani kuna wazazi wajifanya wao mamwinyi. Na watu wana ule umwinyi ule uchifu. Kuingilia mambo ya wanandoa, wamegombana, mkawasuluhisha, mkawanasihi, mkawashauri jambo sawa, lakini usije ukayaingilia ile ambayo mipaka ya kisheria haikuruhusu ya kuyaingilia. Ukawe bado atakaowe una amri kama baba, kama mama.
Hali ya kuwa mwanamke ana mipaka yake mume wake, atakiwa yeye amsikilize mumewe, mumewe ndo ampangie baadhi ya mambo, wewe atakupanga wewe? Hapana. Na hakuna wakina mama wanaharibu sana ndoa, hasa wakina mama. Shakuwa binti ameishi naye kwa karibu, wana mambo yao, basi anaharibu sana. Fundisha binti kabisa. Jambo jingine ni suhbatul ashrar, kusuhubiana na watu waovu. Mwanamke akiwa na marafiki wabaya au mwanamume akiwa na marafiki wabaya, hii ni sababu yaweza pelekea ndoa kuvunjika. Na mwanaume alikuwa ni mtu mzuri, lakini akawa na marafiki wabaya, ikawa ni mtu wa mirungi, anakwenda madisko, hajali mke, pata wanawake huko. Wengine ni wanawake waliolewa wakatoka vijijini huko wakaja mijini, mijini wakasuhubiana na watu waovu, mwanamke akajanjaruka, akawa yeye ni muovu naye. Wengine wakawaibia waume zao hela, baadaye huyo akakimbia. Tokea mtu amfundisha, wewe bana binti mzuri, ilikuwaje ukaolewa na yule? Naweza kwenda kijijini ukaokota dodo chini ya mbuyu au chini ya waitwaje wapo nje mwarobaini. Waweza ukaenda kijijini ukanyakua kitu wewe mwenyewe ukaona hapa kweli, lakini ukatazama na wewe pia kama ndio yafanywa comparison kama vile hamwendani. Lakini ndio Allah amekupa riziki. Kwa hiyo akatokea mtu fundi akamfundisha mwanamke, anza kumwambia maneno tu pale, ilikuwaje pale, ilikuwaje, afundishwa huyo, mwisho kajanjaruka. Kwa marafiki wabaya wameharibu ndoa za watu sana. Mkeo atakiwa mpangie rafiki, na mwanamke atakiwa ajue marafiki wazuri wa kusubia watu wema. Vile vile mwanaume atakiwa na marafiki wazuri. Lakini vile vile sababu nyingine tumalizia ni mahitajio mingi, hasa upande wa mwanamke. Kuna wanawake wanapenda kila kitu. Kuna mwanamke anachokiona akenda kwa rafiki yake, akija ataka kile kile. Kule mmekuta oven hiyo, kule mmekuta nini hiyo, yani mume wangu tungeipata. Kila akitoka akija ana matlab. Akifanya hivi ana matlab. Utamnunulia leo baibu hili la kitambaa hichi, mimi nataka halua nyepesi. Utaitafuta bana, sasa hivi imetoka nyingine, sio itwa nini. Matlab yanapokuwa mengi mwanamume anachoka na mwanamke, hususan ikiwa matlabu hayo pia hayaendani na kipato na uwezo wa mwanaume aliyokuwa nao. Kila kitu bil ma'ruf.